Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa nikitumiwa maombi kutoka kwa watu mbalimbali wakiniambia kwamba Sky, tunataka tujue ni kiasi gani ambacho wasanii hulipwa katika platform hizi za kuuzia muziki, wanalipwa kiasi gani kwa streams wanazozipata. Ni swali ambalo by the way watu wengi sana hata huko kwenye Google watu wamegoogle sana kutaka kujua ni kiasi gani hizi huduma za kustream muziki zinawalipa wasanii. Sasa nimepata ufafanuzi kutoka website moja inaitwa ditomusic.com ambao wao wameandika vizuri sana kwamba how much do music streaming services pay musicians in 2021, kwamba ni kiasi gani hizi huduma za kusikiliza muziki zinawalipa wasanii kwa mwaka huu 2021, latest kabisa. Kwa hiyo wao wameangalia vitu mbalimbali kwa sababu wanasema kwamba hii mirabaha hii inatofautiana na factors mbalimbali ama sababu mbalimbali ambazo kwanza wamesema ni huyu ambaye anasikiliza muziki yuko nchi gani, yuko sehemu gani, na hiyo inamata sana pia kujua ni kiasi gani ambacho msanii atalipwa. Lakini pia je, huyu anayesikiliza yupo katika huduma ya kulipia ama ana akaunti ya bure? Unaona, na yenyewe vile vile hiyo inamata pia. Alafu msanii huyu ameweka rate gani ya kulipwa, kwa sababu inaonekana kumbe royalty rates zinatofautiana kwa wasanii mbalimbali kutokana na ukubwa na vitu kama hivyo. Lakini pia katika hiyo nchi ambayo anaishi bei gani imewekwa, yani kuna utofauti kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo hiyo inamata kabisa. Lakini wasa walichokifanya wao wametumia rates za nchini Marekani ambazo ndio tunafahamu kwamba Marekani ndio nchi yenye hizi streaming services nyingi zimefanikiwa, ziko huko. Kwa hiyo wametumia kwa rates ya Marekani. Sasa wametengeneza calculator hapa ambao wameita Music Streaming Royalties Calculator. Ni kikokotozi hiki ambacho kinakokotoa mirabaha ya music streaming. Kwa hiyo kuna services hapa zimeorodheshwa. Kuna Spotify, kuna Apple Music, kuna Deezer, kuna Tidal, kuna Amazon Music, kuna Google Play, afu kuna Napster, kuna Pandora pamoja na YouTube. Sasa hapa nataka tutengeneze sisi wenyewe rates ambazo ama streams, idadi ya streams ambazo tunataka tujue kwa kila platform ni kiasi gani ambazo pesa imeingia. Sisi tunataka tuanze na Spotify ambayo ndio ya kwanza hapa. Tutengeneze ya kwetu sisi, tuanze na milioni 1 ambayo ndio huwa inaulizwa zaidi. Kwa streams milioni 1 mtu anapata kiasi gani katika hizi platforms mbalimbali za kusikiliza muziki? Kwa hiyo tunaanza na Spotify, au sio? Kwa hiyo kwa Spotify hapa tupige hesabu, tukibonyeza hapa tunapata ni milioni 1 kwa Spotify unapata dola 4,370, makadirio ya mrabaha ambao unapata. Sasa tukienda kuangalia katika calculator hapa, 400, 4,370, 4,370, 4,370 zidisha na exchange rate ya Tanzania sasa hivi kwa dola ni kama 2,310. Okay, kuzidisha mara 2,310 tunapata ni milioni 10 na laki milioni 10,094,700. Kwa hiyo msanii ambaye amepata views milioni 1 Spotify, pesa ambayo anapata kwa makadirio haya ya Spotify ni shilingi milioni 10,094,700. Haya, twende sasa hivi ni ku click tu kwa inayofuatia Apple Music. Kwa hiyo pesa Apple Music iko juu zaidi ambayo ni dola 7,350. Dola 7,350 tuizidishe mara exchange rate yetu ambayo ni 2,310, tunapata milioni 16,978,500. Kwa hiyo kwa Apple Music msanii akipata streams milioni 1 anapata pesa nyingi sana, anapata milioni 16, ni takriban shilingi milioni 17 kila ambapo atapata views milioni 1. Wow, a lot of money bana Apple Music wanalipa, au sio? Sasa twende kwenye Deezer. Deezer yenyewe pesa yake na yenyewe sio haba, ni dola 6,760 kwa kila streams milioni 1. Sasa kwa shilingi ya Tanzania hizo dola 6,760 inazidisha mara 2,310 tunapata shilingi milioni 15,615,600. Kwa hiyo Ni pesa nzuri pia kwa Deezer, mtu ambaye atapata streams milioni 1. Twende kwenye stream service nyingine ni Tidal. Tidal yenyewe iko juu zaidi kuliko zote pengine. Ni dola 12,500 kwa streams milioni 1. Ah, wow, that's a lot of money. So tuzidishe sasa kwa shilingi ya Tanzania tunapata shilingi ngapi? 12,500 zidisha kwa 2,310 tunapata shilingi milioni 28,875,000. Wow, pesa nyingi sana hii kwa Tidal, msanii akipata streams milioni 1. Unaona eh? Wow. Sasa twende kwenye stream service nyingine ambayo ni Amazon Music. Amazon Music yenyewe pia imeshuka kidogo, ambayo ni dola 4,020. Tuchukue sasa hapa kuangalia Amazon Music, shilingi 4,020 kuzidisha 2,310 tunapata milioni 9,286,200. Hii ni Amazon Music. Sio hela mbaya hii. Haya, twende kwenye streaming service nyingine ambayo ni Google Play. Calculator yetu hapa inatuambia kwa streams milioni 1 mtu analipwa dola 6,760. Sasa tuseme tuzidishe sasa 6,760 mara 2,310 tunapata milioni 15, shilingi milioni 15.6. Pesa nzuri pia hii ukipata streams milioni 1 kwa Google Play. Twende kwenye Napster. Napster yenyewe, wow, Napster ndo iko juu zaidi. Nilidhani kwamba Tidal ndio iko juu, kumbe kuna mtambo mwingine unaitwa Napster ambao unalipa pesa nyingi zaidi kwa streams milioni 1. Dola 19,000, si mchezo. Sasa tuzidishe dola 19,000 mara 2,310 tunapata shilingi milioni 43,890,000. Kwa hiyo kwa msanii ambaye atapata views milioni 1 katika streaming service hii ya Napster, basi atapata dola 19,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 43 za Tanzania. A lot of money. Napster wako juu sana. Sasa ipo sehemu nyingi, iko wapi hiyo kidogo ndio inaweza kawa ni challenge, na watu wengi wapo Napster, inategemea pia na idadi ya watu kuweza kupata streams hizo. Haya, twende kwenye stream service nyingine inaitwa Pandora. Pandora iko chini kabisa nayo, ambayo ni dola 1330 kwa streams milioni 1, ambapo sasa tupige hesabu hapa 1330 ukizidisha na 2310 unapata shilingi milioni 3,072,300. Sio pesa nyingi sana ukilinganisha na mitandao mingine ama na platform zingine ambazo tumeziangalia hapo juu. Haya, tuangalie platform nyingine ya mwisho hapa ni YouTube. Oh, YouTube ndio iko chini kabisa. Sasa ndio ujue jamani, tunapowaambieni sisi mtuchangie pia, mjue kwamba sio kwamba YouTube tunapata pesa nyingi, au sio? YouTube inachinja kweli kweli. Imagine kwa streams milioni 1 YouTube analipwa dola 690 tu. Sasa tuzidishe dola 690 ukizidisha na 2310 unapata shilingi milioni 1,593,900. Kwa hiyo hiyo ndio pesa tunayoipata sisi tunapopata views milioni 1. Hiyo inategemea na location yenyewe. Niliwaonesha hapa views milioni 1 ya video yetu iliyopata milioni 1, nikawaambia kwamba tumepata kama dola 250, ambayo ni kama 500,000 tu. Unaona kwamba jinsi ambavyo YouTube tunapata pesa ndogo sana. Kwa hiyo msifikiri kwamba tukipata views tunapata pesa nyingi sana. No, no, tunahitaji a lot of views kuweza kupata pesa. Sasa imagine kama ndo tungekuwa SNS inapatikana na Napster, inapatikana Tidal na huko kwingine ambako wanalipa pesa nyingi sana kwa hizi views tunazozipata, I see tungekuwa mbali sana. Lakini kwa kweli YouTube inalipa pesa ndogo mno. Lakini ina make sense pia kwa nini YouTube inalipa kiasi hicho, ni kwa sababu tofauti na hizi platform zingine, YouTube ni free service, yani watu wanatazama video na kusikiliza muziki bure. Hasasa YouTube hii ambayo unaifahamu wewe. Achilia mbali kwamba kuna hizo premium service ambazo kuna watu wanalipia YouTube, lakini ni wachache sana. Zaidi ya asilimia 99 ya watumiaji wa YouTube ni wale ambao wanaangalia video bure. Kwa hiyo sasa Wao YouTube wanachoingiza pesa ni kwa matangazo wanaolipwa, lakini Tidal, Apple na zingine, hizi ni music streaming service ambazo kuna subscription fee, mtu unakuwa unalipia. Sasa kwa sababu watu wanalipia pesa nyingi kwa mwezi, kwa mwaka, ndio maana wanaweza kuwalipa wasanii pesa nyingi sana. Kwa hiyo sasa nadhani umepata picha halisi kwamba msanii anaposema kwamba amepata views milioni 1 Tidal, milioni 1 Napster, milioni 1 Apple Music, huko basi ndiko ambako anachekelea na anapata pesa nyingi mno ukilinganisha na views milioni 1 ambazo anazipata YouTube, ambayo kwa kweli ndio ya mwisho hapa. Kwa hiyo ndio hivyo guys. Bila shaka hii calculator imetusaidia sana kuweza kujua ni kiasi gani hizi music stream services zinawalipa wasanii ama watu mbalimbali katika nyimbo zao zinapokuwa zinawekwa katika platform hizo. Kipi kimekushangaza? Nataka nisikie kutoka kwako pia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.